Wa majeshi. Na sasa tuangazie michezo kimataifa ambapo kocha wa Manchester United Jose Mourinho amesema hali ya kikosi chake kwenye kipigo cha magoli 2-1 walichopokea toka kwa Huddersfield ilikuwa mbaya kulinganisha hata na mchezo wa kirafiki. Huddersfield walimaliza biashara katika kipindi cha kwanza na kuwa timu ya kwanza kupata ushindi mbele ya Manchester United kwenye msimu huu, matokeo yanayoacha United alama 5 nyuma ya vinara Manchester City. Na Mourinho anasema anapoteza mchezo kutokana na hali mbaya ya timu, basi hilo ni jambo baya sana. United wamefanikiwa kucheza michezo 7 ya mwanzo wa ligi bila kuruhusu goli, lakini makosa ya kiungo Juan Mata na Victor Lindelof yaliwapa mwanya Aaron Mooy na Laurent Depoitre kuiandikia Huddersfield magoli ya ushindi.
For 40 years, Huddersfield lead Manchester United by a goal to nil, and it's the former Manchester City player Aaron Mooy that has the goal.
Well, we're talking about Juan Mata, a loose touch.
Well, that support is something they've certainly been able to harness today. Depoitre, it's two! Mistake by Lindelof. Huddersfield in dreamland. First Aaron Mooy, now Laurent Depoitre, and Huddersfield lead Manchester United by 2.
Na tumalize na ligi kuu ya kulipwa ya mpira wa kikapu nchini Marekani ya NBA ambapo mabingwa watetezi Golden State Warriors wameendelea na mwanzo mbaya wa msimu baada ya kupokea kipigo cha pili kwenye michezo mitatu toka kwa Memphis Grizzlies. Marc Gasol aliongoza vyema safu ya ushambuliaji ya Memphis na kufunga alama 34 pekee yake na kufanya mambo kuwa mabaya kwa Warriors licha ya nyota wake Stephen Curry kupambana na kufunga alama 37, lakini mpaka mwisho Warriors wamepoteza kwa alama 111 kwa 101.
Tyreke Evans from deep. Hours, but Klay Thompson's going to pledge $1,000 per point for all three home games to help out Northern California fire victims.
Giving them this lead. They're more than respectable now.
That's Tyreke Evans game right there.
Well, that's a beauty.
Clock is 6, final 15 seconds of the quarter. What a pass. Beautiful look from McCaw. McCaw's got to sack off Evans if he can.
Katika matokeo mengine, Orlando Magic wamewalaza Cleveland Cavaliers kwa alama 114 kwa 93. Indiana Pacers wamepokea kipigo cha alama 112 kwa 108 toka kwa Miami Heat, na San Antonio Spurs wakiwa nyumbani wamewalaza Miami Heat alama 187 kwa 77. Na kufikia hapo ndio tumekamilisha habari.